Ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta. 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 Alhamdulillahi al-Malik al-Ma'bud الواسع الكرم والجود الولي الحميد، وأشهد أن لا إله إلا الله ذو الجلال والإكرام. قال الله تعالى في محكم تنزيله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. Hakuna yeyote aliyemo mbinguni wala aliyepo katika ardhi illa ati rrahmani abda, bali atamfikia Allah akiwa ni mja. Laqad asahum wa'addahum adda, amekwisha wadhibiti wote na amewahesabu kwa idadi. Wa kulluhum, na wote, atihi, watamfikia Allah farda. Allahu akbar, farda, peke yake, kama ulivyokuwa katika tumbo la mama peke yako, kama utakavyozikwa kwenye mwanandani peke yako, na ndivyo utakavyolipwa peke yako. Ndiyo maana Allah akasema, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Wattaqu yawman turja'una, sio tarjiuna, ni turja'una. Amrun multazimun bilqahri. Iogopeni siku ile ambayo mtarejeshwa. Ndugu zangu, haturejei, tunarejeshwa. Ni kurejeshwa kwa Mungu. Iogopeni siku ambayo katika siku hiyo mtarejeshwa kwa Mola wenu, na kila nafsi, piga mstari hapo baba, kila nafsi italipwa kile ilichokitenda. Hawezi kutenda mwingine alipwe mwingine. Yaani wewe ukikaa unafurahia mwingine kutenda, yaani unajidanganya. Kule akhera ni kullu nafsin, kila mtu. Na ziangalie zile kullu kullu kullu. Kullu man alaiha fan, kullu shay'in halik, kullu nafsin dha'iqatul maut, kullu kullu kullu. Aliwahi kusema Al-Habib Said Ali Badawi, yule mwanachuoni wa Lamu, laqad nudina nahwa ar-rahil wa qad istawa al-isra'u wal-ibta'u bal laqad faza al-musri'una fi waqtin kathrat fiha fitnatun wa bala'u. Ni kullu baba, kullu man 'alayha Fan. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kullu shay'in halik, kila kilichopo juu ya ardhi kitaondoka, kila nafsi itaonja mauti. Kila kama unaghafilika, Allahu akbar, unaghafilika, inayekughafilisha hii dunia, hii dunia hii, adunia allati naha fiha Nuh wa nushira bilminshari Zakaria wa turiha fi an-nar al-Khalil wa udji'a lidhabh Ismail wa ta'arrada al-qatl al-Masih wa dhuriba bil ahjar al-Habib al-Mustafa. Hii dunia ndio inayokughafilisha, dunia iliyomchosha nabii mwenye umri mrefu Nuhu, dunia aliyochanwa kwa msumeno Zakaria, dunia aliyolazwa achinjwe Ismail, dunia ambayo aliyetaka kuuliwa Masihi mwana wa Maryam, dunia ambayo aliyepigwa mawe kipenzi cha Mwenyezi Mungu Sayyidina Muhammad. Hii ndio dunia inayokughafilisha. Ad-dunya allati awwaluha bukaa wa wasitatuha ana wa akhiruha fana. Dunia ambayo hatua yake ya mwanzo ni kilio. Ndugu zangu, tulipokuja hapa duniani tulicheka au tulilia? Dunia ambayo unaikanyaga unaanza kulia ndio inakughafilisha, na ukiishi unazeeka na mwisho unakwisha, unakuwa haupo duniani. Hii ni dunia ambayo Mwenyezi Mungu mpaka ametupigia mfano kwenye chakula. Yaani wewe kama ukulielewa hilo somo basi. Honaka kitabul maqru wa kitabul mandhur. Honaka kitabul maqru wa kitabul mandhur. Kuna kitabu cha kusomwa hiki cha Qur'ani na kuna kitabu cha kuona. Kumbe yako baadhi ya mambo Mungu ametuwekea ili tuone, ili tusome, ili tuzingatie. Kama vipi? Falyanzur al-insanu ila ta'amihi anna sababna al-ma'a. Malizieni kwa sauti. Anna sababna al-ma'a thumma shaqaqna al-ardha faambatna fiha kitabul mandhur. Yani Mungu ameona asikupigie mfano labda kwenye jua, kwenye mwezi, labda mbali, kakurudisha hapa hapa kwenye maharage yako ili kukuonyesha somo. Somo lenyewe ni vipi? Yaani haya ni maharage yamevunwa kutoka shamba. Ili shamba ilianzaje? Mvua ilinyesha kutoka mawinguni, tena yalianguka maji yale kwa nguvu, kisha ilipasuka ardhi. Ili somo lina mahusiano gani na wewe kwenye historia ya uwepo wako duniani? Naam, historia ya jinsi ulivyoyapata mahindi na maharage ndivyo yanavyofanana na historia yako ya uwepo hapa duniani na maisha yako. Vipi? Juu ya haya mazao Allah anasema anna sababna almaa, sababna, tuliyateremsha maji kwa nguvu. Haya, hii inahusiana na mimi na wewe, ili uzaliwe baba yako na yeye aliyateremsha maji ya uzao kwa nguvu. Tumeelewana?
Maji, maji. Kwenye maharage yaliteremshwa kutoka mawinguni nini? Maji. Na wewe ili uzaliwe, baba kwenye lile tendo na yeye aliyatoa nini? Maji. Maji, maji. Thumma shakakna al-ardha shaqan, kisha tukaipasua ardhi mpasuko. Hii inafanana na nini? Hii ardhi ni mfano wa mama. Ili haya maharage yapatikane, ardhi ilifanyaje? Ilipasuka. Na wewe ili uzaliwe, mama alipokwenda hospitali, sehemu ya uzao ilifanyaje? Ilipasuka. Imefananishwaje hii ardhi na mama? Imefananishwa ardhi na mama kwa sababu ardhi ikipandwa mmea wowote, aina ya mbegu itatoa mbegu ile. Ndivyo alivyo mama. Akiolewa na Mwafrika atazaa Mwafrika, akiolewa na Mwarabu atazaa Mwarabu. Somo hili linamaanishaje? Kitabul Mandhur, kitabu cha kuangalia, cha kuona. Zingatia sasa hapa. Ili upande ili harage, ulichimba ardhi, si ndio? Si tunachimba ardhi ili tupande? Unachimbia mbegu kama utakavyochimbiwa kaburi. Unaiweka mbegu kwenye shimo kama utakavyolazwa mwana ndani. Unafukia ile mbegu kama na wewe utakavyofukiwa. Ila hii mbegu wewe unaamini kwamba iko siku moja mbegu hii itafanyaje? Itaota. Halafu kumbe Mungu anakuonyesha kama ukitaka kujua mja wangu nitakapokufufua, falyanzuru linsanu ila taamihi. Hii Qur'an katika sura Sad aya ya 29 amesema, wa hadha kitabun anzalnahu ilaika mubarak liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab. Kitabun anzalnahu ilaika mubarak liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab. Kitabu tumekiteremsha kwako ewe Muhammad chenye wingi wa baraka, liyadabbaru ayati, ili ziweze kuzingatiwa kwa makini aya zake, waliyatadhakkara ulul albab, na waweze kuwaidhika watu walio na akili makini. Ndugu zangu, tumekuja duniani, unaghafilika. Mal insan ma asluhu khuliyatun saghiratun takadu alla tura illa bilmajhar. Nini mwanadamu na nini asili yake? Kiumbe mdogo. Eti ndugu zangu, siku ile baba zetu walipoyatoa yale maji ya uzao, kama utayaweka kwenye mkono yale maji, je, ndani unaweza kumuona mwanadamu kwa macho ya kawaida? Na je, ana utashi? Siku hiyo mwanadamu akiwa ni sperms, akiwa ni maji ya uzao, na waulizeni, ana utashi? Anaweza kusema anataka au hataki? Yaani nakuonyesha Mungu katutoa wapi. Na hapo ndipo mwanadamu anatakiwa yuadhimu rabbuhu liannahu akhrajahu min al-adami ila al-wujud wa annahu tawwarahu tawran ba'da tawr wa ma min dharratin min dharrati al-wujud illa innama hiya kalima min kalimati Allah. Yeye ndiyo Huyu Allah ndiye aliyemtoa mwanadamu katika hali ambayo hakuwepo hapa duniani, na kila hatua, yani yeye Allah amemkuza huyu mwanadamu hatua baada ya hatua. Sisi ndugu zangu, niwaambieni ili mjue kama kweli sisi ni watu wa kupita, namuru fil atwari, tunapita katika vipindi vingi vya mpito. Sisi hapa tuna kisha kisha kisha. Haki ya Mungu. Ukiwa tumboni unaitwa mimba, ukizaliwa ukiwa ni wa kiume mvulana, huyu anaitwa msichana. Miaka ikiendelea baba, huyu mama. Miaka ikiendelea huyu babu, huyu nani, bibi, mpaka majina yanapita. Na ukitaka kujua kwamba sisi tunapita, na waulizeni, siku tukizaliwa tukaja duniani tunaadhiniwa au hatuadhiniwi? Je, tukiadhiniwa huwa inasaliwa sala? Na siku tu umri wetu umekwisha, jeneza letu limewekwa ili tuelekee akhera. Na waulizeni, uwaga mliwahi kusikia adhana ya swala ya jeneza? Naam. Ulikuja duniani ukaadhiniwa adhana yako, leo unakwenda akhera kaka, unasaliwa sala yako, hawaadhini tena. In dalla ala shay'in tadullu ala anna maqamuka fi dunya qasir kamathali al-adhani was-sala. Umekuja duniani ukaadhiniwa adhana yako, leo unakwenda akhera unasaliwa sala yako, hawaadhini baba. Kama umechezea umri, kila fursa za kheri zikitokea wewe umekaa baina ya yale maneno mawili. Hebu semeni saufa, semeni semeni, halafu na laita. Semeni saufa, laita. Umepoteza umri baina ya saufa na laita. Yaani wewe umekalia kusema hivi, nita nita nita, bwana pana ijtimai Kidoti, nitakwenda. Bwana pana darasa, nitasoma. Bwana pana mchango wa kheri hii, nita. Umekalia nita nita nita, unapoteza nafasi zako. Nafasi zikishapita unabaki ninge, laiti ninge ninge, laita. Wa hal yanfa'u shay'u laita, laita shababu yuba'u bay'an fa'ataitu al-mubayi'a ma yuridu, laita shababu ya'udu yawman fa ukhbiruhu bima fa'ala li al-mashib, laita wa laitani ana tadyi'u al-waqt ath-thani. Fursa zilikuwepo, wewe ukakalia nita. Fursa zilipokupita unabaki kusema ninge. Unajua siku ile, unajua mimi nilikuwa na uwezo kabisa wa kwenda hija, lakini nikasema hivi, bwana mimi bado ni kijana kijana, nisije nikaharibu haribu, ngoja nisubiri uzee. Wewe una dhamana ya umri? Una dhamana ya umri? Una dhamana ya afya? Hata hiyo mali yenyewe una dhamana nayo? Mali inaweza kukutoka ukabakia kusema yani wallahi siku ile kama ninge, unaona ninge. Mwanzo ulikuwa na mali, badala kwenda hija unasema hivi, subiri nita. Mali imeondoka, unakalia kusema ninge. Kinachotakiwa ni nini? Istidraku mafata min alula. Istidraku, semeni istidraku.
Mafata min alula, yani kinachotakiwa kuanzia hapa kwamba hivi, kwa kuwa sijafa ninaweza kufanya nini sasa ili na mimi niweze kuyawahi mambo ya kheri. Usikalie nita ukakalia ninge. Ndugu zangu wapendwa, Allahu akbar. Mja bora ni yupi? Amesema Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah katika kitabu chake Madarij as-Salikin, amesema wa sahibu at-ta'abbud al-mutlaq laysa lahu gharadun mu'ayyan liyatba'ahu, bal gharduhu tatabbu' mardati llahi aina kanat wama yazalu mutanaqilan fi manazil al-ubudiyyah kullama rufi'at ilayhi manzilan 'amila biha. In ra'aita al-ulama ra'aytahu ma'ahum, in ra'aita al-amiruna bil ma'ruf wan nahina 'anil munkar ra'aytahu minhum, wa in ra'aita al-mutasaddiqina al-muhsinin ra'aytahu ma'ahum. Mja bora ni yupi? Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah katika Madarij Salikin anasema mja bora ni yule ambaye yeye hang'ang'ania mali moja maalum, yeye lengo lake kuu tatabu mardhati llahi aina kanat, ni kuzifuatilia radhi za Mungu popote zilipo. Ndugu zangu wapenzi, ndugu zangu wa Zanzibari, enyi wapenda na watenda kheri, akubarikini na akustirini satari, si duniani tu bali na yaume nushur. Mmeona wageni wenu wametoka Mombasa, wametoka sehemu nyingi, lengo lao tatabu mardhati llahi aina kanat, ni kuzifuatilia radhi za Mungu popote zilipo. Kama nitazipata radhi za Mungu kwenye kikao kizuri cha Kidoti, takwenda Kidoti. Tumeelewana? Wama yazalu mutanaqilan fi manazil al-ubudiyyah kullama rufi'at ilayhi manzilan amila biha. Yeye mja bora daima utamuona mutanaqilan fi manazil al-ubudiyya, anahama, yani hatoki kwenye heri ila yuko kwenye nini? Kwenye heri. Ndiyo kazi yake yeye, ni kuzifuatilia radhi za Mungu popote zilipo. Ukiwaona wanawachuoni utamuona yuko pamoja nao. Ukiwaona wanaamrisha mema na kukataza mabaya utamuona yuko pamoja nao. Ukiwaona watu wanayetenda kheri za kutoa utamuona yuko pamoja nao. Ndugu zangu wapendwa, ngoja nikupeni mifano michache, na ili vile vile kina mama na nyinyi lisikilizeni zaidi, pamoja na kina baba, muangalie waja bora wako wapi. Muangalieni mama. Mama huyu, mama mzazi wa Bibi Maryam, anamwambia Mola wake, inni nadhartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni. Inni nadhartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni. Mola wangu, kiumbe aliyomo humu tumboni nimemnadhiria akizaliwa awe ni muharraran, na mtoa wakfu akutumikie wewe Allah. Mnasikia? Nyie wote ni wanaume, hamjaenda kule leba kujua uchungu wa kuzaa. Kweli mnasema mmezaa, lakini nyinyi kuzaa kwenu ni ile raha ya kuyatoa maji. Wenzenu Kuzaa kwao ni kubeba mimba miezi 9 na kwenda leba, anapasuka damu karibuni afe. Kuzaa ni kuchungu. Kitu kichungu kama hicho cha kuzaa, anamwambia Rabu wake, inni nadhartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni. Alafu unataka upate pepo kama ya huyu? Anatoa athman ma tumlikuha, kitu cha thamani kuliko vyote. Jamani, kwa baba na mama, na hasa kwa huyu mama aliyekwenda kuzaa, unaonaje wanaume kama tungepewa kwamba mimba tugawane kubeba kwa kupokezana na wake zetu? Si ni miezi 9? Wewe hiyo mimba uibebe miezi 4 na nusu na yeye miezi 4 na nusu, halafu wewe taka watoto wengi. Akiwa anazaa yeye, saa ingine maskini mtoto wa kwanza amezaa kwa operation ya kuchanwa na kisu maskini. Mzao yani mara ya pili amejifungua kwa operation, mara ya tatu kwa operation, mpaka mume wanakusikitikia wazazi wake, basi bora ishie maskini. Humuonei wewe huruma mkeo, mimba zote ni nini? Okisu. Wanasema mimi nataka watoto, kwa kuwa wewe hujabeba mimba, eh? Huyu ni mama, mama yake mzazi Bibi Mariam anamwambia Mola wake, inni nadhartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni. Mola wangu, nimetia nadhiri kiumbe kilichomo mtumboni, akizaliwa awe huru akutumikie wewe Allah. Na alipomzaa, falamma wada'atha, alipomzaa yeye alitumaini kwamba yule mtoto atakuwa ni wa kiume ili awe kwenye nafasi kubwa zaidi ya kumtumikia, lakini huyo wa kike aliyemzaa, ndugu zangu, na waulizeni hivyo wapendwa Waislamu wenzangu, kwenye Qurani ile sura ya 19 ni surati Amirilulu. Ni surati nini? Semeni kwa sauti, ni surati nini? Maryam. Na yule mama akafanya makabidhiano mubasharatan, watukallim li rabbiha kalaman almu'minati allati ta'lam wa tu'min annaha tukallim sami'an tukallim mujiban tukallim wadudan. Anamwambia Mola wake, Rabbi inni wada'tuha untha, Mungu yule niliyokuahidi kwamba nikimzaa awe ni muharrara na akutumikie wewe, ndiyo huyu hapa. Anafanya makabidhiano mubasharatan. Watukallim lirabbiha, na anazungumza kwa Mola wake maneno ya mumin. Huyu mama, mamake mzazi Bi Maryam, almu'minati allati tu'min annaha tukallim sami'an tukallim mujiban tukallim wadudan, anazungumza na Mola wake maneno ya mumin ambaye anayeamini na kutambua kwamba anazungumza na Mungu mwenye kusikia, Mungu mwenye kujibu, Mungu mwenye mapenzi. Angalia mama huyu kwa nia yake bora ya kujitolea fi sabilillah, kwamba mzao wa tumbo lake, Allahu Akbar, filadhat kabidiha, kipande cha ini lake anampa Rabu wake. Huyu analingana na we mpaka ubembelezwe, uambiwe Jamani Waislamu, man dhalladhi yuqridu Allaha karadhan hasana, nani atamkope? Yaani Mungu kweli aliyekutoa pale kwenye spams, eti leo akwambie naomba mkopo, na we ukubali kabisa kwamba nakukopesha. Acha Mungu. Na waulizeni, unaweza kumlipa mama yako mzazi wema aliyokutendea? Nijibuni, unaweza kumlipa? Kama mama huwezi kumlipa, je, Mungu wa mama? Mungu akaubariki uzao wake yule mama. Jamani, baraka gani? Mungu akajalia huyo Bibi Mariam akamzaa Nabii Isa. Si unajua huyu mama, huyu bibi alikuwa, huyu mama yake Bi Mariam alikuwa anatamani kwamba yule mtoto atakayemzaa awe nani? Mwanaume. Mungu akaikubali nia yake. Tena Mungu akampa baraka ya watukufu wawili. Binti yake ni Bibi Mariam, mjukuu wake ni Nabii nani? Nini asili ya hiyo baraka? Asili ya hiyo baraka ni kujitolea fi, semeni sabilillah, ni kujitolea fi, Mungu akambariki. Allahu akbar. Daraja zipo mbele yetu, tuna kazi tukufu. Walaisa hunaka amalun lilmuslim afdal wa ahab wa ahsan min sa'i al-insan fi khidmatin likitabillahi wa ulumihi wa da'watihi. Hakuna amali bora tukufu na nzuri zaidi kwa Muislamu kuliko kukimbilia kutoa huduma kwenye eneo ambalo linakihudumia kitabu chake Allah na elimu yake. Hiyo ni fursa. Hiyo ni fursa. Anasema tena Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, ishtari al-yawm fa inna suqa qa'ima wal badha'i rakhis, nunua leo, bidhaa ni rahisi na soko liko wazi. Ngoja nikupe baadhi ya mifano baba. Ukifa baba, hey, mali yako inakuwa iko katika new management, kwenye utawala mpya tena wa kizazi cha www.com. Hakina mpango na akhera. Kizazi ambacho Harmonize mwanamuziki au Diamond akikiambia piga kelele, kinasema hey, hey, hey. Hicho ndo nakiachia mali yako. Ngoja niwatoleeni mifano michache ili tumalize, manake kuna mheshimiwa hapa atazungumza, mmoja katika watu muhimu sana. Acha niwape mfano tu. Ndugu zangu, niwaambieni, hakuna mtu bora mwenye thamani bora kuliko yule anayekufundishia watoto wako kwamba waqul rabbi ighfirli waliwalidayya warhamhuma warhamhuma, haki ya Mungu. Hakuna mtu bora kuliko yule anayekufundishia watoto wako Qur'ani ambayo ndani yake huyo mtoto anafundishwa cheo chako, anafundishwa heshima yako. Leo sisi tunadharau. Ngoja nikuonyesheni baadhi Ya madhara yaliyowahi kuwakuta wenzetu. Kwenye hicho kitabu mwalimu ambaye anasomesha anakufundishia mtoto wako lile neno la Mwenyezi Mungu linalosema, nasema katika maombi yako, Rabbi, Mwenyezi Mungu, ighfirli, nisamehe mimi, waliwalidayya, na wazazi wangu, warhamhuma, na uwahurumie, kama rabbayani saghira, kama walivyonilea nilipokuwa mtoto. Maneno hayo afundishwe bado mdogo. Ngoja nikupe hasara waliwahi kupata baadhi ya wazazi wenzetu walioyapuuza hayo. Yuko bwana mmoja alikuwa anamiliki mali, uwezo wa kwenda hija anao, hakwenda. Alipofariki tena mali nyingi waligawiwa watoto wake mirathi. Mzee mmoja aliwaendea, sikilizeni hapa mahala, aliwaendea watoto waliogawana mirathi. Yaani wao sio waliochuma, ni mzee ndio aliyepambana kuipata hiyo mali. Wao wamegawana. Mzee mmoja wa kheri alienda kuwabembeleza, anawaambia hivi, mumerithi mali kutoka kwa marehemu baba yenu, mfanyieni ihsani. Haki ya Mungu, yaani mali yako imefika siku wanabembelezwa wengine. Mfanyieni ihsani marehemu baba yenu, na ihsani yenyewe iye mali mliogawana, kila mmoja atoe nini, fungu kidogo kidogo kidogo, liunganishwe pamoja, akahijiwe baba yenu. Waonaje? Wale walisema tu inshallah, lakini hawakufanya. Huyo wa kwanza. Wa pili alifariki akaacha nyumba sita. Katika watoto wake waliokuwa sita, mmoja akasema, mwaonaje katika hizi nyumba sita alizoacha marehemu baba, mmoja tuiuze, thamani yake, pesa yake, ajengewe baba wakfu wa msikiti. Huyu alikuwa ni wa sita, watano wote wakasema hivi, anasema hivi, mimi nimesema hela yangu. Haki ya Mungu anasema yake. Wewe ulishuka kwenye mgodi, wewe ulishatumbukia mpaka baharini, ukakosa koswa kuliwa na papa. Leo mtu anabembelezwa juu ya mali yako. Kama unataka wewe kumfanyia baba yako, toa katika hela yako, usichukue hata shilingi moja kwenye pesa yangu. Kwani yeye baba alipokuwepo duniani amali hizo hakuziona? Huyu mzazi wa pili. Mzazi wa tatu alilea mtoto wake, alipozeeka kijana alimchukua baba. Baba ameshapoteza hata network ya kumbukumbu, kaenda naye. Yule mzee alipoona mwendo mrefu akauliza hivi, tunakwenda wapi mwanangu? Si akamwambia live, nimekuja kukuua. Kuniua mwanangu? Naam. Nimekukosea nini mwanangu? Nimechoka. Na alimuua kweli. Kitu alichosahau huyu mtoto anayemfanyia ubaya mzazi wake, kwamba aljazau min jinsi al-amal. Semeni aljazau.
Min jinsi la amal, aljazau min jinsi. Kitu alichosahau kwamba hivi namna utakavyowatendea wazazi wako ndivyo na wewe utakavyotendewa. Watendee wema na wewe utendewe wema, watendee mabaya na wewe utatendewa. Huyo aliyeua baba yake akaishi, akaja kupofuka uzeeni, akaja kupofuka, na yule naye akamlea, ikafika siku anaona we kaka, si unakijua kizazi cha siku hizi, watu wanaangalia mechi ya Barcelona na Real Madrid, wamekupeleka nje hapo, unapigwa jua, unaita hata sauti haisikiki.